Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Juma Lokole ameweza kuipata ile video ambayo Zuchu ameweza kupost kwenye page yake ya Snapchat akiwa anamshikashika Diamond miguu na Zuchu kukiri kabisa kwamba mimi nimeoza kwa huyu mwanaume. Yaani huyu mwanaume hata akiniambia niruke, mimi nitakachomuuliza unataka niruke kiasi gani? Akiniambia kwamba fanye hiki, nitamuuliza nifanye kiasi gani? Manake anampenda sana. Japokuwa watu wanasema kwamba Diamond unampenda Zuchu, unampenda Diamond ni kwa sababu hujawahi kudate na mwanaume ambaye ana pesa. Ulikuwa una date na wanaume wale wa kawaida tu, kama bahati ya mtende, umetoka kwa wale watu wa kawaida unaenda kuangukia kwa mwanaume ambaye ana pesa nyingi sana. Ndio maana unajitahidi sana kuonyesha upendo wako kwake. Kwa ni wale watu ambao wanaaminiki kwamba upendo bila pesa haupo, lakini huenda Zuchu bila pesa angempenda Diamond hivyo hivyo, japokuwa watu wanakataa wengi sana. Sasa Juma Lokole amekuja kuchukua ile video ambayo Zuchu ameweza kuiposti na akaja kaandika ujumbe hapa anasema kwamba hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameiposti ya kwake Zuchu wakiwa ndani kwenye nyumba ya Nasibu Abdul Juma au Diamond Platnumz. Kama unataka kuangalia video, ujumbe wa Zuchu ulikuwa unasema kwamba udhaifu wangu, Afrika emoji ya huzuni, my roho, moyo na kila kihusianacho na mapenzi. Huyu kaka kikweli ananimiliki mimi, yaani mimi ananimiliki sana udada huyu kaka. Na sio kwamba akisema jump namuuliza how high, nimeoza kikweli kwake. Juma Lokole akachukua ujumbe huo na kusema kwamba Zuchu akiachwa njoeni mnipige mawe mpaka nizimie, nipo pale kona ya kuingia maktaba na wangoja. Huyu binti anajua bwana kumnyenga bwana, ana miaka 25 tu lakini kawazidi hata wenye miaka 40. Ndoa tunayo niaminini mimi. Kwa Juma Lokole hapa anaamua kurusha vijembe pia kwenda kwa kina Zari the Boss Lady kwamba Zuchu ana miaka 25, ana miaka 25 lakini kawazidi wenye miaka 40 kina Zari the Boss Lady, sisi ndo maana yake hiyo. Unasema kwamba aliachwa Zari katoka uzazi tu na kusonga ugali nini Zuchu? Zuchu ataachwa na watu amini. Wasema dole gumba kama barubu za kukuzia vifaranga vya kuku. Hai, nchi ina watu ajabu sana. Wanasema kwamba ana miaka mingapi mtu wa 90 bado awe na miaka 25. Wasema ila mkae mkijua hakuna kazi na mapenzi. Ni swala la muda tu, atakuja kujuta. Wasema hata hao wenye miaka 286,536 mlikuwa mnasifia hivyo hivyo, kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Wasema Mondi alimuoa na kaa pale, akimuoa na kaa pale mniite umbwa. Wasema miaka 29 sio 25 bana. Asema akimuoa niiteni umbwa, ataachwa niko pale nimekaa. Nasema tena Zanzibar hatoki mtu fara. Wasema kwamba anyway, kuna Zuchu wa kumasaji mume miguu alale, halafu kuna wengine wa kulambwa mawowowo wa trendi. Papa is finally in the right hands. Zuchu anajua bana. Wasema natamani ni comment tu lakini nimechelewa. Unasema kwamba atalia huyu dada, atalia hata kuja kuamini maisha yake yote. Diamond si wa kumwamini, trust me. Diamond ukimwamini unapotea. Wasema kabisa umesahau hata kina Zari walikuwa hivi hivi, walikuwa mpaka na mafuta mgongoni, lakini waliachwa. Wasema Juma, sisi tuko hapa tunakusubiria, ila amini mimi ataachwa tu. Amini mimi ataachwa tu. Wasema Juma Lokole, haya mapenzi yaache kama yalivyo, maana nani alijua kama Zari the Boss Lady au Tanasha Donna wataachwa na venye mapenzi yalikuwa yamenoga. Acha nitayarishe mawe ya kukupiga, maana Zuchu ataachika mchana kweupe mwanzo. Mama Dangote na Esma hawa uwaga wanafiki sana, wanakung'ata huku wanakupuliza, nao wanamdekeza huyu Zuchu na time akiachwa hao ndo wa kwanza kuchochea moto na kusema ukweli. Relationship nyingi za Diamond mamake na ndo chanzo kikubwa cha mahusiano ya Diamond kuvunjika. Wasema akimuoa niite umbwa, nipo hapa nimekaa. Juma Lokole, trust me, yani mimi na hapa kabisa hawezi kumuoa huyu. Msichana anajua mapenzi jamani. Huyu dem huwa ana ride Diamond vibaya mno. Wasema ubaya wa hao walikuwa mbele ya Zuchu wote walijiona madem Pro Max.
Yaani kujifanya vile ukiwa light skin kuna vitu huwezi fanya, pumbafu zao. Wametolewa kwenye game na mtoto mdogo chocolate, na wala hajifanyi vile wanajifanyaga wao ni mastaa. Wale walitaka wafanyie vile Zuchu anafanyia Mondi. Zuchu hebu nipe kitabu chako cha mapenzi nifanye revision juu. Wewe unajua sana umemteka Diamond na wengine walikuwa wanajifanya keki na wameachwa. Wasema kwamba mjuze hilo hayo makochi hata kina Zari na Tanasha wameshakaa sana hapo. Wasema Queen alivyonyonya mpaka ndevu, lakini wapi famasihala. Wasema kwamba mimi ni timu Mondi ila sipendi wakiwa na Zuchu, hawapendezi kabisa. Wasema asiachwe kwani yeye ni nani? Mapenzi ni kazi, mapenzi na kazi wapi na wapi? Kwani yeye ana nini cha ziada ambacho wengine hawana? Muda ukifika ataachwa tu. Wasema waliachwa kina Zari na rangi ya mtume itakuwa huyo vidole kama mbagala rangi tatu. Wanasema kwamba chezea kuwepo benchi, ukiyatazama mapenzi ya bosi wako yanavyoenda ofisini, wakitemwa upo ukisikiliza vyenye stori za kubezwa, maex wote za kusifiwa, maex wote ukija kwa familia kutazama wanavyosema, mwisho ushoga yake hali ya akili ya andika kikolea cha China huko ndani ndani karibia na Japani, sijamuelewa kabisa. Wasema nimecheka hiyo kummeng'enya bwana, kummeng'enya ndo nini? Kupumbaza kwa mahaba. Wasema Zuchu fani pia mtanitafuta popote nilipo. Wasema mimi nilisikiaga wazenji wanaolewa kwa bikira, huyu mwenzetu vipi? Maana wanatuchamba sana watu wa bara. Wasema kwamba Juma Lokole, ukisifia mahusiano ya bosi wako Lokole, kawaida yako, hata waliopita ulijua kuwasifia. Huna tofauti na msemaji huna tofauti na mashemeji wa de mpya, utasifu na utaponda kwa wa zamani. Ukiachwa huyo unaanza tena kumsifia. Juma Lokole tunakufahamu sana, wewe ni mnafiki grade 1. Wasema kwamba eti 25 bibi wewe na miaka wa 89 alafu unasema na miaka ana miaka 25, wapi na wapi? Shoga yangu huo mguu wa Chibu mbona kama Chibu Mbaranga. Bwana, mambo ni moto sana. Mambo ni hatari. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo mimi nakuwa napita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kwa kila kupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.